Vurugu na mkanganyiko zilishamiri katika baadhi ya vituo vya kupigia kura katika mchujo wa kuwatafuta utakaopeperusha bendera ya chama cha ODM katika maeneo ya wodi ya kaunti ya Mombasa.
Japo maeneo mengine yalikuwa na utulivu, mfanyibiashara Suleiman Shahbal alishikilia msimamo kuwa mchujo pekee ndio utakaohakikishia kuwa kinyang'anyiro cha ugavana kimekuwa huru na sawa.
Na Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
This guy is the one who has been having
Ndizo patashika zilizoshuhudiwa katika kituo cha kupigia kura cha mchujo cha wadi ya Mtopanga, jamaa huyu akijipata pabaya na kuzingirwa na wafuasi wa chama cha ODM waliokuwa na ghadhabu. Baadhi ya wanaowania kiti hicho wakisema mchujo wa ODM katika wadi hii haukuwa huru na haki.
Mtopanga tayari wamekimbia mpaka ballot papers mpaka na gadget. Haya, ukiingia sehemu za Port Reitz, Mwajibu Primary School tayari tumepata kwa tayari hata yenyewe presiding officer ambao amekuwa amepewa mamlaka na hiyo machine anasema kuwa tayari amesahau password.
Na tunataka chama ihairishe na upige marufuku uchaguzi wa leo wa Mtopanga Ward. Manake tumekuja hapa kutafuta usaidizi, hatujapata usaidizi wowote.
Katika wadi ya Old Town, mwakilishi wadi Mufada Moore walizua rabsha na kusababisha zoezi hilo kusimamishwa kwa muda.
Ambao wamekuja kutoka nje waseme wao Old Town kuna shida gani, ndio tujue wao watu wa Old Town.
Hali ilikuwa sawa na hiyo katika vituo vya Chaani, Kongowea pamoja na kile cha Mombasa Primary. Hata hivyo, katika kituo cha Tononoka na sehemu zingine mambo yalionekana kuwa shwari. Mgombea kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa Suleiman Shahbal sasa anaitaka bodi ya uchaguzi ya ODM kuandaa mchujo wa ngazi zote.
Is this real democracy? No. No, it's not democracy. What we want ni watu wetu wapewe nafasi wapige kura. Ikiwa wewe unajihisi wewe you are up in the polls, unaogopa kitu gani? What is the difference between you ambaye wewe wataka governor ama wewe wataka senator na yule ambaye anataka MCA? Yeye ni kiongozi na wewe ni kiongozi na mimi ni kiongozi. Kwa hiyo wacha wananchi waamue. Let the people decide. It should not be a few individuals who know nothing about the dynamics of Mombasa, who know nothing about the voting patterns in Mombasa.
We do not believe that nominations should be done by selection in boardrooms based on opinion polls that nobody can verify or validate. Let the people decide. I keep on insisting that it is Wanjiku and Maria and Onyango and Ochieng and Charo and Hamisi who should decide who their leaders are. Not some opinion polls being done by people and people sitting in Nairobi in boardrooms. The people must decide.
Lalama sawa na hizi zimeripotiwa katika kaunti ya Kilifi baada ya mchujo kukamilika hapo jana.
Wanapiga wananchi mawe mpaka kuna kijana amechukuliwa amepelekwa hospitali amegongwa jiwe la kichwa. We have all evidences and we are going to share that evidence with you guys at least to explore this thing. Tumefadhaishwa na hichi kitendo, na kama chama hakitachukua hatua, kama hichi chama hakitachukua hatua, I'm telling you, we aspirants, we are going to sit down and we are going to make a decision.
Mgombea mmoja tu katika sote, yeye ndo anapiga kifua, anapiga ubabe, anasema ni mimi, liwe liwalo, litoke huku liende huku, hamtafanya lolote kwa sababu chama ni chetu. Nasema hivi basi, tumependa chama, lakini mahali imefika patanuka.
Wagombea wengi wakilaumu chama cha ODM kwa kile wanachodai ni ukosefu wa mikakati ya kutosha kuendesha zoezi hili. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.